Lakini leo nimekuja hapa nikiwa mgeni rasmi katika kongamano hili ama tamasha hili la Malkia wa Nguvu Tanzania 2019. Ninachowaambia wajasiriamali na wafanyabiashara wote wa wilaya ya Ubungo, mimi kushirikiana na manispaa ya Ubungo nimepata gulio kwa sababu hao wajasiriamali wanatengeneza biashara nyingi sana. Mimi sijisikii vizuri kama wanatengeneza biashara wavizie makongamano au wakae nazo majumbani au wapita wanatembeza tu. Nimeona ni muhimu kuwe na gulio ili wao wakitengeneza bidhaa zao wazilete pale kwenye gulio, wafanye mauzo, watatengeneza network, watu watakuja kwa wingi kubadilishana mawazo, kubadilishana biashara, na pia tutakuwa tunatoa mafunzo tofauti tofauti kama leo jinsi mlivyoona wakufunzi wamezungumza maneno mazuri ya kuwajenga watu, ya kuwatia moyo. Kikubwa kabisa nasema wakubali kile ambacho wamefundishwa ili wapate chakula cha ubongo na kiishi katika miili yao na ubongo wao, na wakifanyie kazi pia, wasikate tamaa.
Mwanamke yote ni malkia wa nguvu. Kwa hiyo sisi malkia wa nguvu ambao tumejitambua leo, tumeandaa kongamano hapa Mabibo TGNP kwa ajili ya kutoa elimu mbalimbali, elimu ya kujitambua katika uendeshaji wa ujasiriamali na urasimishaji bidhaa. Tuko hapa leo kwa ajili ya kupata hiyo elimu. Awali ya yote, kwanza tunamshukuru Mungu ametuwezesha, lakini pia ninawashukuru wadau mbalimbali. Napenda kuwashukuru serikali ya awamu ya tano kwa maana mtazamo ambayo inayo, ambao ndio sisi tumepatia mawazo mengi kutoka kwenye mtazamo ambao wao wanayo. Tunawashukuruni wote, lakini pia nitoe wito kwa wadau mbalimbali kutoka serikalini na sekta binafsi. Sisi wakina mama tunapoandaa vitu kama hivi, hatuna maana kwamba tunataka kuwa maarufu, hatuna maana kwamba tunataka kujulikana, hatuna maana kwamba tunataka watu wajue tunachokifanya kwa ajili ya faida ambayo haileti manufaa. Tunafanya hivi kwa ajili ya vizazi vijavyo. Tunatengeneza Tanzania yenye amani, tunatengeneza uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo tunawaomba na tunatoa wito, tunapokuja kuwaomba aidha ufadhili, aidha kuwezeshwa, hata mawazo, tunaomba mtushike mkono, kwa sababu wote nia yetu ni moja nzuri ya kutengeneza Tanzania yenye mafanikio ambayo yamesababishwa pia na wakina mama ambao wana uthubutu wa kutengeneza kesho iliyo njema.
Kwa hiyo kuna mtu mwingine anafikiri anaweza kuwa na tabia mbaya lakini biashara ikaendelea vizuri, lakini ukweli ni kwamba tabia yako inaweza ikaathiri watu unaoishi nao, na kwa namna moja au nyingine wakashindwa kuja katika biashara yako. Kwa hiyo tulikuwa tunawakumbusha mbinu bora za kukua, tumewafundisha jinsi bora ambao wao wanaweza wakajifunza kutokana na sources mbalimbali, kusoma articles za kwenye mitandao ya kijamii. Tumewafundisha jinsi ya kuweza kujisimamia wao, kutengeneza ile muonekano wao kama wafanyabiashara, lakini na muonekano wa zile bidhaa zao, style ambao wanatengeneza vile vifungashio.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.